Kwa majina naitwa Abubakar Fadhili Ayubu. Niko hapa kuelezea advertisement. Advertisement ni nini? Advertisement ni kitendo cha kuchukua bidhaa kuitangaza kupitia labda printed au advertisement kupitia social media. Kuna vitu mbalimbali vya kuzingatia kwenye kuposti au kutangaza biashara yako. Kwa mfano, yani tuseme kuna factor mbalimbali za kuconsider. Factor ya kwanza tunaweza tukasema the find availability with the business, kwamba kile kipato chako ambacho unacho kwenye biashara, je, kinaendana na tangazo ambalo unaweza kufanya? Na pointi ya pili, the size of the business of the advertisement, kwamba yani size and message, ukubwa wa hilo tangazo na hilo tangazo lina message gani kwa customer wako, kwamba tangazo linahusu nini na una message gani. Na factor nyingine unaweza ukasema position of the product in the market, kwamba hiyo product ina position gani kwenye soko, labda kama ni kitu ambacho kinauzika sana au ni kitu kigeni au ni kitu ambacho kinazalishwa sana, unaweza ndo tunaangalia kupitia hiyo. Na factor nyingine ni nature of the product, kwamba hiyo product yako nature yake ni ina hasa hasa ni nini, kama ni kitu ambacho ni kimekuwa ni kigeni kuzalishwa au ni watu wanazalisha sana, ndo nature kwamba ukiingiza sokoni kitakuwa ni kigeni au labda ni kitu ambacho kipo kama kitapata wateja au kitakuwa ndo kinaanza kupata wateja. Na factor nyingine ni the cost of the advertisement, kwamba hiyo advertisement yako inaweza ikakosti shilingi ngapi au ina thamani gani kwa ajili ya kutangaza hiyo biashara yako. Na factor ya mwisho ni the targeted customer, kwamba una target customer gani, kwamba kwa mfano labda unauza viatu vya mpira, kwamba we customer wako ni wacheza mpira, labda kama unazalisha kama ni pikipiki unazi advertise, kwamba utalenga hasa kwa vijana. Kwa hizo ndo factor mbalimbali unaweza kuzingatia kabla ya ku advertise biashara yako. Kama unataka ku advertise ndo unaweza ukatumia hizo. Kwa kufika hapo, tunaomba tu subscribe ili kupata mafunzo mengi kwenye channel yetu. Asante.